Uwepo wa guzo la umeme maeneo ya Jumbi shehia ya Uwandani umepelekea uoga na hofu kwa wakazi wa maeneo hayo.
Naibu wa sheha akampigia sheha, sheha akawapigia, amewapigia sana, anasema nimewapigia mimi nimechoka, fanyeni la kufanya. Ilikuwa inatoa shoti ya nyumba ile kule, ilikuwa inatoa moshi kabisa mpaka cheche. Wakaja hao wazee, nikawapigia simu wakaja mpaka hapa, anasema mbona tuone kitu chochote kile? Nikasema zungukeni na huko nyuma, angalieni hapo, hiyo nguzo imeelemea sana. Hiyo haina tatizo. Akasema hiyo haina tatizo. Wakiondoka tu cheche zinatoka mpaka moshi unatifuka, yani mpaka kwenye nyumba yangu hii unaingia moshi ndani. Nikipiga simu, bwana tumekuja huko, si tumekuta hamna lolote lile. Kweli tumehangaika sana, hasa usiku. Yaani kindege chochote kile kinapoguza tu kwenye nguzo, cheche zinatoka. Au kitu chochote kile kinachodondokea hapo kwenye nguzo, cheche zinatoka, moto unatoka. Tumewapigia sana watu wa ZECO, lakini ndio hivyo, wanakuja. Sheha tumempigia, anasema jamani, mimi nimechoka, fanyeni mtakalo fanya.
Wananchi wa maeneo hayo wamesema kuwa guzo hilo ni la muda mrefu hadi sasa, licha ya upelekaji wa taarifa sehemu husika, lakini bado hawajafika, jambo ambalo husababisha hofu kwa watoto wao na wanaopita njia.
Hapa bwana, kuna tatizo la mambo ya umeme, nguzo hilo hapo hilo naona siku nyingi hata kudondoka, lakini sasa naona kila tukipiga simu kuwapigia wahusika naona bado hajafika bado, mpaka lina muda sana ili nguzo, kusema na ukweli, ilikuwa kidogo mwanzo, ilikuwa kidogo bado haijambo kidogo, lakini kila kukicha linazidi kuja chini, kila kukicha linazidi kusogea, kila kukicha linazidi kusogea, mpaka sasa hivi tushakuwa kazi kubwa ya kulinda watoto tu wasipite maeneo haya, kwa sababu huwa kuna umeme, unaona umeme umo kila kitu, lakini sasa naona tushahangaika sana kuwapigia jamaa hawafiki. ZECO tushapigia sana simu hawafiki, tushawaelekeza vya kutosha kila siku, kesho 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 kesho, umeona lala watu mle, unaona na uko unakoelekea huko kuna watu wanalala, unaona. Kwa maana hiyo wakati wote kama tuseme mfano Mungu ndo kajalia limedondoka ili guzo, maana ndo imekwisha hiyo shoti kubwa, itakuwa shoti kubwa, sehemu kubwa tu itakuwa, kwa sababu ndo angalau kidogo, angalau sasa hivi bado tunaona hivi, lakini kuna siku tutakuja kulikuta chini kabisa imedondoka na waya hizi zishakatika katika, ina maana kuna hatari pengine ya kutokea hata shoti ya kusababisha mambo makubwa. Waya ziko katika hali ya sio ya nzuri sana, unaona ziko chini sana, zishafika chini, zinagusa chini, hiyo hapa inagusa chini, hiyo kidogo ndio nayo inakaribia kugusa nayo, hiyo hapa inatambaa chini hasa hiyo hapo, unaona iko chini kabisa, hiyo hapo ndo nayo inakaribia kufika chini, unaona. Kwa maana hiyo kila kukicha mambo yanazidi kwenda tu, kila kukicha nyaya zinazidi kushuka tu. Hizi hapa tayari ishagusa chini, hiyo ndio inakaribia chini, unaona. Kwa maana hiyo ni tatizo kusema na ukweli, unaona. Na muhimu sana mambo kama haya, wakipigiwa simu kidogo wachangamke kidogo, wasidharau labda katupigia nani huyo, pengine labda anaweza kapiga mtu hawamjui jui, anaweza akawakadharau. Simu yoyote ZECO ikiingia inahusika na matatizo ya umeme, waichangamkie kidogo ili kuepusha maafa makubwa, kwa sababu kuna maafa makubwa yanaweza kaja mbele ya safari. Na maana bila ya wao kufika hapa, basi hamna chochote kitakachofanyika. Kwa hiyo mimi nawaomba tu ZECO wajitahidi kidogo kujitahidi wakipigiwa simu waje mbio haraka, kwa sababu matatizo ndo yanaingia kama hivi.
Mjumbe wa sheha wa shehia hiyo Asha Simba Moto alikuwa na haya ya kusema juu ya changamoto hiyo inayowakabili katika maeneo hayo.
Kuhusu hili la guzo hili, kwa kweli ni siku nyingi sana tatizo hili lipo. Sheha anampigia simu anasema nitawapigia simu, sijui sasa kama kawapigia wajumbe ndo hao wamesema wamempigia sheha na sheha keshawapigia, sasa sijui mimi. Lakini mimi kuna siku sheha nilimpigia simu nikamwambia hebu nipe hizo namba za wahusika, kwa sababu wewe uko barabarani, sisi tuko huku na watoto wanapita wanaenda skuli, ni hatari hii. Acha tu nitawapigia. Kila nikipita, maana mimi ndio njia zangu hizi, kila nikipita guzo nalikuta, kila nikipita. Hii ni hatari, na nyewe wenyewe mmeshuhudia. Tuna wasiwasi sana hapa, akipita mtoto mara linaanguka hili dude linaua. Kwa hivyo ninaomba mtusaidie, nadhani watalisikiliza na watakuja na waje kwa haraka ninavyotaka mimi, waje watusaidie hili swala hili.